Up guys, welcome to my channel. Na leo naenda kuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukapiga picha nje, outdoor photoshoots. So nitakuwa na modo wangu leo, mwanangu sana hapa Davo. So stay mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Vitu vya kwanza kabisa pa kuzingatia katika ufanyaji wa photoshoot ukiwa nje ni vitu vitatu ambavyo kuna aperture, shutter speed na ISO. So nini maana ya aperture? Aperture ni kiwango cha lenzi au ni kiasi gani cha lenzi kiko wazi ili kuruhusu mwanga uweze kuingia kwenye kamera yako. Na kitu cha pili ni shutter speed. Shutter speed ni kiwango cha shutter au ni muda wa shutter kufunga wakati unapiga, wakati unabonyeza hii button hapa.
Kama unavyoona hapo alama ya chui ni kwamba inakufanya wewe kupata picha ambayo iko vizuri, ambayo haina motion blur kwa kitu ambacho kinakuwa kina move fast. Sio wale wote ambao wanapiga picha za wanyama ambao wanakimbia au wanaopiga picha kwenye michezo, mfano mpira miguu au magari yanavyo rally za magari, huwa wanatumia wanaweka shutter speed nyingi zaidi ili uweze kupata picha ambayo ina motion blur.
Ile sauti unaoisikia ya so bana ni sensitivity of camera. So kamera yako inakuwa inaanzia 100 kuendelea juu. Kwa hiyo sasa utakapoongeza inakuwa very sensitive to light.
AP.
27 hearts beat.
So hii picha ya kwanza tumechukua, my ISO ilikuwa ni 100, alafu aperture ni 1.8 kwa sababu hii ni 50 mm, ni lens yake ni 1.8, alafu na shutter speed nimeweka 1 over 500. Kwa hiyo sasa moja mpaka 1 over 500, aperture ilikuwa 1.8 na ISO ni 100. Nimepata picha ya aina hii hapa. Picha sio mbaya. So tujaribu kwa setting nyingine tuone itakuwaje. Badilisha pose. Yes. Kwa hiyo hapa tumepunguza sasa nani shutter speed. Shutter speed tumeweka 1 over 400. Lakini aperture iko 1.8 vile vile, ISO pia iko 100. So umeona tofauti kati ya picha ya kwanza na picha ya pili. Okay. So nataka kuonyesha na setting ya tatu ambayo this time tutapunguza kidogo uone itakavyokuwa. Eka mguu hapa. Yeah. Kwa hiyo guys, kama unavyoona 600 shutter speed, nimeongeza shutter speed 1 over 640 na ndo picha ambayo umeiona ndo perfect. Kwa hiyo kwa environment yetu hii tukiweka shutter speed ya 1 over 640 inatupa picha nzuri. Still aperture ikiwa ni 1.8 na ISO ikiwa 100. So that's it guys for today. Tumemaliza photoshoot yetu na hivyo ndivyo namna unavyoweza kufanya photoshoot ukiwa outdoor, ukiwa na natural lights tu peke yake. Hatuna reflector, hakuna speed lights. It's just a simple techniques ambazo kamera ina uwezo wa kufanyia mwenyewe, just manual settings na ukafanya na ukapata picha nzuri kama hizo. So guys, Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Nilikuwa na mwanangu Davo hapa. Davo, sema hi, toa shout out kwa wadau pale. Yeah, so ni modo wangu wa leo. Behind the camera alikuwa Peter mwanangu. Peter Pixen Perfect, mfollow kwenye IG. Paxen, sawa. Behind the camera yuko Paxen mwanangu, Paxen, so follow him on IG. Kwenye description hapo nitaweka IG account ya Paxen, ya mwanangu Davo na yeah, so that's it for today guys. Subscribe, kila kitu kitakuwa wonders. So shout out man.
AP.